Unaitumia, unapoirudisha usirudishe peke yake, urudishe na riba yake juu. Sasa mkopo mzuri unakuzalishia ile pesa ya msingi na ile faida yake, sawa. Lakini pesa nzuri au mkopo mzuri unazalisha pia pesa nyingine ambayo inabaki kwako kama faida. Maana yake wanafaidika watu wawili, yule aliyekopa na yule aliyekopesha. Huo ni mkopo mzuri. Halo, huo ni mkopo mzuri. Mkopo mbaya ni ule ambao unakopa, ukishakopa unatumia pesa yote inaisha, unaanza kuhangaika namna ya kuilipa. Yaani unakopa mkopo A, unaenda kuitumia B, halafu unarudi kuhangaika kufanya kazi C ili ukarudi kulipa mkopo A. Mkopo mzuri, kuna kitu napenda kutumia neno mbegu tunda. Mbegu tunda. Mkopo mzuri ni mbegu, mkopo mbaya ni tunda. Kazi ya mbegu ni kufanyaje? Kupandwa ili fanyaje? Izae. Kazi ya tunda ni kufanyaje? Kuliwa. Na ukila tunda huwa linarudi, imeisha hiyo. Tumeelewa eh? Mkopo mzuri ni mbegu, mkopo mbaya ni tunda. Sasa ukitaka kujenga tabia za kitajiri, wekeza kwenye kukopa kuzalisha na sio kukopa kutumia. Usikope kwa ajili ya kula. Hebu turudie hapa, mkopo mzuri ni mbegu. Turudie, mkopo mzuri ni mbegu na mkopo mbaya ni tunda. Mkopo mzuri ni mbegu na mkopo mbaya ni tunda. Manake kama kweli unakusudia kutengeneza utajiri kwenye maisha yako, fikiria kwanza hii pesa kabla hujaikopa unaenda kuizalisha kwa namna gani? Inaenda vizuri eh? Tunaenda vizuri eh? Tukope kuzalisha, tusikope kutumia. Ukikopa kutumia, ile pesa ikianza kukusumbua, ukishindwa kuirudisha, utajikuta unahangaika kwenda kukopa sehemu nyingine. Ukikopa huko unarudi kulipa huku, au unaenda kukopa sehemu nyingine. Bahati mbaya kuliko vyote iko hivi, mtu ambaye anapanda mbegu, sawa, anatarajia kuvuna, akivuna hataona njaa tena, si ndio? Mtu ambaye anakula tunda, tunda likiisha hana sehemu ya kwenda kuchuma tunda lingine, anahangaika kurudi kutafuta matunda mengine. Atakachokifanya atakuwa anahangaika kutoka mti huu kwenda mti huu, kutoka mti huu kwenda mti huu, atahangaika kukopakopa sehemu nyingi, ndio unajikuta una madeni mengi yanakuumiza kichwa, msongo wa mawazo, magonjwa hapa na pale, unajikuta huna amani na maisha, unachukia maisha. Kuna wengine wanafikia hatua ambayo wanajiondoa uhai. Mikopo mibaya. Mikopo mibaya ni ile unakopa unaenda kununua nini mnaviita viroja, si viroja, vijora vijora, si ndio? Si vioja, vijora, si madera, si nguo, si vyombo, si namna gani. Ndugu zanguni, kama hakuna ulazima wa kwenda kuomba matunda, pambana tu, hangaika, upande zako mbegu, baadaye uvune, uenjoy maisha. Halo. Siri namba 2, mikopo ikikuzoea inageuka kuwa roho. Mikopo ikikuzoea inageuka kuwa roho. Mikopo ikikuzoea inageuka kuwa kama roho, inakuzoea, then unajikuta hiyo mikopo na wewe mnakuwa ni kama kitu kimoja, inaanza kusumbua. Na roho siku zote ina nguvu kuliko mwili kama ikipewa nafasi. Mikopo ikikuzoea inageuka kuwa roho, inaanza kukuendesha. Ikikuendesha maana yake inaweza ikakuharibia mambo mengine yote ya msingi, ikakuvurugia urafiki kati yako wewe na marafiki zako, ikakuvurugia undugu. Kuna ndugu na ndugu. Jamani, kuna kitabu kinakuja very soon, kama wiki moja ijayo, kuna kitabu kinaitwa Mikopo na Madeni kitatoka, kinaelezea pia watu ambao huaga wana tabia kutolipa madeni, miongoni ni ndugu jamaa na marafiki. Kuna ndugu yako uliwahi kumkopa na mpaka leo hajarudisha hela, yupo? Ndugu wangu ukiwakopa hawalipi. Hata wazazi ukiwakopa ni kama umelipa mali kwa mali, si ndio?
Ukimkopa shangazi si nani, inakuwa ni changamoto. Lakini pia nilikuwa nafuatilia kisa kimoja Nigeria, wa Nigeria wali sijui ni igizo, lakini ilionekana ni halisi kabisa, walishoot, ilikuwa ni halisi. Mjukuu alimshtaki bibi mpaka mahakamani, wakaenda kabisa, wakaulizana, akasema nilimkopa, aliniambia nimkope fedha, ilikuwa ni shilingi za kule 98,000. Sasa shilingi za kule, amini fedha ya kule wanaitaje? Kwacha, sio kwacha. Kwacha ni Zambia. Nimesahau kidogo. Eh? Naira, yes. Naira ilikuwa ni naira 98,000. Sasa wakati wanafanya ile kesi mahakamani, kilichotokea nini? Wanamuuliza bibi, bibi, hebu jibu tuhuma. Umeshtakiwa kwamba ulikopa fedha kwa binti yako lakini hakuirudisha. Anasema nilikopa tu wakati ule nilimwambia nitamrudishia, lakini sikuwa namaanisha nitamrudishia. Nilimwambia tu ili asininyime. Kwambia hapana, binti analalamika. Aliniambia atanirudishia pesa yangu. Bibi anasema huyu namlisha, namnywesha, namvisha, nampa kila kitu, hapa naishi kwangu. Iweje nimlipe hiyo deni lake? Inakuwaje nimlipe? Anauliza mahakama, anasema lakini ulimwahidi kama utamrudishia, ilitakiwa umrudishie. Kwambia hapana, huyu ni binti yangu bwana, mimi nampatia. Hata alipopendeza, unaziona hizo nywele, alikuwa amesuka amevaa vizuri kabisa. Kwambia hata hizo nywele kusuka kwake mimi ndio nimemlipia pesa, inakuwaje ananidai? Ndo kesi za nani? Maokoto hayana undugu. Mwambie jirani yako pesa hazina undugu. Hela kwenye hela undugu wangu nakufa. Sawa sawa. Kwa hiyo mikopo ikikuzoea, unaanzia, unaweza kaanza nyumbani huko kutolipana lipana, jamani, kunaanziaga na vitu vidogo vidogo. Unakopa pesa kidogo unakaa nayo. Unakopa pesa kidogo inaongezeka inaongezeka, mwisho wa siku unajikuta hicho kitu kinageuka tabia yako, unakizoea. Mwambie jirani yako usizoee mikopo, sio kitu kizuri. Tumeelewana eh? Usizoee, kwa sababu kizoea inageuka kuwa roho, na roho ina nguvu, inaweza ikakuendesha ukajikuta maisha yako yanavurugika kabisa. Mikopo, kuna watu wamekimbia familia kwa sababu ya mikopo, si unajua? Kwa hivyo vitu sio vitu ambavyo ni vizuri. Sasa naomba andike hii hapo, utasoma kwa muda wako. Yeremia 13 mstari wa 28, 23. Yeremia 13 mstari wa 23 anasema, je, mkushi aweza kubadili ngozi yake? Au chui anaweza kubadilisha madoadoa yake? Kama aweza, ndipo na ninyi mwaweza kutenda mema mliozoea kutenda. Hamwezi kutenda mema ninyi mliozoea kutenda mabaya. Mtu aliyezoea mikopo mikopo, mimi tulikubaliana kwamba kwa mujibu wa zile wanasema tabia ni nini? Tabia ni ngozi. Sasa tabia ya madeni ikikuzoea inageuka ngozi. Ndo hapa nasema mtu aliyezoea kufanya mabaya ni vigumu kumfanya afanye mema, ni vigumu, kwa sababu mabadiliko siku zote huwa sio kitu rahisi. Mabadiliko sio kitu rahisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jana tulisoma andiko moja la Mithali 22:7, anasema tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa kwake akopeshaye. Halo. Sasa kwenye kitabu cha amini, kwenye pointi namba 3 au siri namba 3 ni kwamba mkopo au mikopo inamfaidisha zaidi aliyekopesha kuliko aliyekopa. Mikopo kwa asilimia kubwa inamfaidisha aliyekopesha kuliko aliyetoa kuliko aliyepokea. Ndo hapa asili ya ile kanuni ya heri kutoa kuliko kupokea unakuja kuiangalia pia hapa. Ni heri kutoa kuliko, ni heri kukopesha kuliko kukopa. Ni heri kuazima wengine kuliko kuazimwa. Ukiazimwa ukipoteza ni kesi, si ndio? Ila ukimwazima mtu akapoteza, wewe ndio unamdai. Halo, tumeelewana eh? Kwa hiyo siri namba 3 ishike kwamba mikopo inamfaidisha aliyekopesha kuliko aliyekopa. Halo. Sasa kipengele cha pili cha somo ni makosa unayopaswa kuepuka unapochukua pesa ya mkopo.
Makosa unayopaswa kuepuka unapochukua pesa ya mkopo. Makosa unayopaswa kuepuka unapochukua pesa ya mkopo. Makosa unayopaswa kuepuka au makosa ya kuepuka unapochukua pesa ya mkopo. Yaani unataka ukachukue pesa. Watu wengi wanakosea maeneo matatu. Wanakosea wanapochukua mkopo, wanakosea wanapotumia mkopo, halafu wanakosea wanaposhindwa kurudisha mkopo. Sasa hayo ni makosa ambayo wengi wanayafanya. Sasa haya ni makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka unapochukua mkopo. Makosa ya kuepuka unapochukua mkopo. Hebu ngoja tuangalie kwanza uhalisia, isije nikawa tunafundisha mikopo, kumbe humu ndani watu hawakopani wala hawajawahi kukopa wala hawajui kuhusu chochote kuhusu mikopo wala hawajuagi masuala ya madeni yanaendaendaje. Tuangalie kwanza, wangapi wamewahi kukopa? Kukopa, yaani uliwahi kwenda kuomba pesa uazimwe? Nyosha mkono. Uliwahi? Nyosha mkono. Ah, uliwahi kukopa eh? Wow. Ambaye amewahi kukopesha, yaani uliwahi kusaidia wengine kuwapa pesa. Nyosha mkono. Ah, okay, safi sana. Ambaye uliwahi kukopa pesa, no, kumkopesha. Nikisema kukopa hawatanyosha. Aliyewahi, kama umewahi kumkopesha mtu fedha na mpaka leo hujawahi kurudishiwa pesa yako, nyosha mkono. Kumbe tuko wengi. Tuko wengi. Sasa wanasema ukiona msafara wa nini na nini wamo, si mnaijua ile? Ila humu wote ni watakatifu katika jina la Yesu. Sasa kwenye kundi hili hili la watu ambao wamewahi kukopesha alafu hawakurudishiwa pesa, humu humu kuna watu ambao wamewahi kukopa na hawakurudisha pesa za watu. Mwangalie jirani yako, mtazame tu jicho tu. Mtazame tu. Muulize uko kundi gani? Kwa vyovyote vile, huyo jirani yako huyo amewahi aidha kukopa hakurudisha, au aliwahi kukopesha akadhulumiwa. Bwana asifiwe. Lakini haya yote yanatokea kwa sababu ili awepo mtoaji lazima awepo mpokeaji, na ndio equation ya maisha ili iweze kubalance. Sasa haya makosa jiepushe nayo, yatakurudisha nyuma kwenye safari ya mafanikio yako. Jambo la kwanza tumesema makosa ambayo unatakiwa kuyaepuka unapochukua pesa ya mkopo. Kosa la kwanza, usikope ili kununua vitu kuwaonesha watu kwamba umeshatoboa. Usikope fedha ili kununua vitu kuwaonesha watu kwamba tayari wewe umeshatoboa, yaani umeshafanikiwa. Kuna changamoto kubwa sana duniani. Watu wengi wanaigiza maisha kuliko kuishi uhalisia. Watu wengi wanaigiza maisha kuliko uhalisia. Dunia imejaa kopi. Yaani watu wengi unaweza ukashangaa amevaa hivyo alivyovaa afu ameazima nguo. Sijasema jirani yako huyo eh? Tusianze kuangaliana kijicho. Kisa umeona amevaa nguo nzuri nzuri leo, afu hujawahi kuiona, ni wewe sasa. Hujawahi kuiona ni sio shida zake, ni kosa lako wewe. Ukute wewe humwangaliaji, humzingatia anapokuja ibadani, sawa? Ila wengi wanaishi maisha ya maigizo kuliko uhalisia. Usikope fedha kwenda kununua nguo nzuri nzuri kalikali uonekane kama vile wewe una maokoto ya kutosha. Usikope pesa kwenda kununua perfume kali ili ukipita karibu na watu au ukisalimia watu. Yaani kuna mwingine anataka ili akikusalimia unabaki ukifanya hivi anasema I say hii, kumbe pesa yenyewe ya kukopa.
Amina.
Unavaa unakopa, unanunua kiatu ambacho yani hata kukitembelea ni shughuli, kirefu hivi unatembea mpaka unateseka, kumbe ni pesa ya mkopo. Tabu za nini jamani? Unakopa pesa kwenda kununua simu kali ili watishie watu mtaani. Ya nini jamani? Hayo maisha ya maigizo yanakurudisha nyuma. Usikope fedha kwenda kuwaringishia watu kwamba umeshafanikiwa.
Sio mapenzi ya Mungu. Sawa jamani, eh? Sio mapenzi ya Mungu kuigiza maisha. Tuishi uhalisia, utatusaidia sana kujenga uchumi wetu. Kwani huku kwenu napo kuna waigizaji kwani? Eh? Wapo hawapo? Tuache maigizo. Mwambie jirani yako acha maigizo. Ishi uhalisia. Hilo ni kosa la kwanza. Usikope kwenda kununua vitu ili kuwalingishia watu. Kosa la pili, usikope ili kuchangia. Hapa sasa kumekucha. Usikope ili kuchangia send off, harusi, zawadi, kipaimara, kitchen party na harusi na mashughuli mengine. Haya ni matukio ya kijamii. Litatoka hili litakuja lingine, sawa? Sasa usipochangia leo, si utachangia kesho? By the way, kama hauna pesa hautaki kuigiza maisha. Kuwa halisi. Usikope fedha kwenda kuchangia watu. Jamani, hivi wema unalazimishwa? Nauliza, wema unalazimishwa? Mwambie jirani yako usilazimishe wema. Usilazimishe wema. Watu wengi tunalazimisha wema kwenda kukopa. Yaani kama tukio hata kama limekuja ni tukio la shoga yako, usiingie kwenye madeni. Kuna wengine wanakosea zaidi, wanaenda kukopa kwenye ile mikopo wanaita kausha nini? Na huko kwenu ipo? Mikopo ya kausha damu. Yaani unaenda kukopa, unamfurahisha mwingine, nisikilize kwa makini, halafu ukirudi kesho wanakuja kukaba roba. Yaani umemfurahisha mwingine, umempa tabasamu mwingine, halafu wewe unakuja kukabwa koo. Kweli hiyo ina baraka hiyo? Tuambiane ukweli, ina baraka hiyo? Watu wengi, nikasema jana kwamba watu wengi tunawaogopa wanadamu kuliko kumwogopa Mungu. Tunaogopa kuchukiwa na wanadamu kuliko kuchukiwa. Mungu achukii watu, eh? Ila anachukia dhambi. Kuna watu tunatenda dhambi kimya kimya huku, kimya kimya kwa siri, na hatujali Mungu anatuonaje. Ila inapokuja kwenye kusaidia watu, kuwatuza mashoga zetu, hatujambo. Tuko tayari kwenda kukimbizana na kausha damu ili mradi tu tumfurahishe rafiki yetu, ndugu yetu. No. Tuwe wa kweli. Kuna mahali Biblia inasema hivi, ikiwepo nia mtu hukubalika kwa alichonacho na sio asicho nacho. Mwambie jirani yako usikope kwenda kusaidia watu. Haya, kwenye hili nataka tunyoshe mikono tuone kama kuna uhalisia. Umewahi kukopa kumsaidia mtu? Sema tu ukweli. Hii yenyewe sio dhambi jamani, sio dhambi. Kama upo hapa tunyoshe mikono kama umewahi kufanya hivyo. Umekopa kuwasaidia watu. Yule pale. Ah, kumbe tu safi sana. Kumbe tupo. Tumepona, si ndio? Hapa tumepona, si ndio? Tusiingie kwenye mikopo. Mikopo jamani inaumiza. Inaleta stress. Inaleta msongo wa mawazo. Inasababisha ladha ya maisha kupotea. Inaweza ikasababisha mtu kaanza kujificha.